Sasa nafikiri umelenga katika swala la wachezaji wa kike.
Ndio,
Kwa hiyo tunahusisha masuala ya mpira wa miguu kwa wanawake na inaendana vipi na ujauzito.
ndio, mm,
Kikawaida tuangalie mzizi mkuu wa mada ambao ni ujauzito, sawa?
ndio,
Kwa kawaida tunasema ni kwamba mwanamama au mwanamke akishabeba ujauzito, kuna baadhi ya vitu atashauriwa afanye na kuna baadhi ya vitu atashauriwa asifanye.
mm,
Kwa mfano tunakuja kwenye mazoezi, sawa?
ndio,
Mwanamama au mwanadada akishabeba ujauzito anaruhusiwa kufanya mazoezi, lakini yasiyo yale mazoezi magumu ambayo yakapelekea mpaka ujauzito kuharibika, kwa sababu kuna moja ya kitu kinasababisha ujauzito kuharibika, kuna kitu tunaita trauma. Sasa ukija kuangalia mazoezi kwa mfano ya mpira wa miguu, sawa, ni kitu ambacho tunatumia sana nguvu. Tukija kuangalia kukimbia kutoka eneo moja mpaka lingine, lakini kuna mazoezi mengine ni kwamba ya kunyoosha viungo, mtu anaweza akabendi kushoto au akabendi kulia.
ndio,
Sasa kwa mama mjamzito tunasema ni kwamba akiwa anafanya ile mazoezi magumu inaweza ikapelekea ujauzito ukaharibika.
ndio.
Kwa hiyo mama akishabeba ujauzito au mwanadada akishabeba ujauzito tunasema ni kwamba haruhusiwi kufanya mazoezi magumu, au tunasema ni kwamba haruhusiwi kufanya vitu vigumu, kwa mfano kunyanyua vitu vizito, aidha kunyanyua mizigo, sawa, au kujikunja kupita kiasi, kwa sababu anaweza akapelekea ujauzito ukaharibika. Kwa sababu gani? Anaweza akapata trauma. Kwa hiyo mama mjamzito akishabeba ujauzito anaruhusiwa kufanya mazoezi madogo madogo ya kutembea labda kwa miguu kutoka eneo moja mpaka lingine, lakini asifike mbali sana au asifanye vitu mazoezi magumu kupita maelezo. Yes.
Kwa mantiki hiyo, kwa mchezaji wa kike akiwa na ujauzito ni hatari zaidi kwake, kwa sababu kuna asilimia kubwa za kutokana na mazoezi ambayo anayafanya.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo kwa mchezaji wa kike tunasema ni kwamba akishakuwa amebeba ujauzito huyu kitaalam inatakiwa ikiwezekana, kama kuna sheria za kupata ruhusa, basi apewe ruhusa.
Ndio.
Akishapewa ruhusa anatakiwa apumzike nyumbani mpaka atakapojifungua atarudi tena uwanjani. Lakini akiendelea kufanya mazoezi au kucheza mpira, kumbuka mpira wa miguu unatumia nguvu sana, kwa sababu kuna migongano inatokea kati ya mchezaji na mchezaji, lakini pia kuna kuanguka au kuteleza. Kwa hiyo kwa mama mjamzito akifanya au akicheza mpira, kwa hiyo akija kutana na mgongano, akiteleza, akiumia, anaweza akapata trauma. Kwa hiyo ni kitu kimoja kinaweza kusababisha akapata abortion au miscarriage tunaita. Kwa hiyo mimba ikishaharibika, baadaye anakuwa anapoteza mtoto wake ambaye alitakiwa ampate.
Ni kwa muda gani baada ya kujifungua kitaalam inashauriwa mwanamke akae kabla ya kuanza kufanya hizo kazi ngumu, au kwa mchezaji akae kabla ya kuanza kurudi tena kiwanjani?
Umeuliza swali zuri sana ndugu mtangazaji. Kwa mfano tukizungumzia masuala ya kujifungua, it means kuna njia kama mbili za mwanamama ajifungue. Kuna njia ya kwanza tunasema ni kwamba anaweza akajifungua kwa njia ya kawaida, lakini njia ya pili anaweza akajifungua kwa njia ya upasuaji. Kwa mfano kujifungua kwa njia ya kawaida, mwanamama atatakiwa akae kwanza tu tunasema ni kwamba kutojishughulisha na shughuli ngumu na kazi tofauti tofauti au kukutana na mwenzi wake, anatakiwa akae tunasema ni kwamba wiki 6, sawa? Pale anakuwa anaweza kukutana na mwenzi wake kama akajifungua kawaida. Lakini pia kumbuka mwanamama akijifungua anahitaji kunyonyesha mtoto wake. Na mtoto ili atoke yuko stable na awe na IQ kubwa, awe na afya njema, anatakiwa anyonye ziwa la mama isipungue miezi 6 bila kuchanganya kitu chochote. Kama mama mzima wa afya asumbuliwi na kitu chochote kile, anatakiwa mtoto anyonye muda wa miezi 6. Lakini pia tunasema ni kwamba mtoto ili awe na afya bora, hata kama ataanza kula chakula kingine, huyu anatakiwa anyonye isipungue miaka mingapi? 2. Ijapokuwa kuna mwingine unaweza shangaa tu akijifungua mtoto wake anaanza kumwacha sehemu, anampa yale maziwa ya kopo, yeye anaendelea na shughuli nyingine. Sasa ile kidogo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo kwa hao wacheza mpira au wanaojishughulisha na masuala ya riadha na kucheza mpira na shughuli ngumu, tunawashauri akipata mtoto wake ili awe na afya njema na awe na malezi bora kabisa na mwili wake utulie, at least akae miaka mingapi?
Miwili.
2. Kwa nini tunasema miaka 2? Kwa sababu ya kwanza atakuwa amemsaidia mtoto wake, Ampe uhuru au ampe ile fursa ya kunyonya miezi 6, mradi awe kuja na kiwango kikubwa cha ufikiriaji na uwazo wa akili pia.
Mm.
Lakini pia akiendelea na hiyo miaka mingine, hiyo miaka 2 tunasema ni kwamba itamsaidia mtoto wake atakuwa na afya njema na mtoto atakuwa anapata mahusiano mazuri mtoto na kwa nani na kwa mama pia. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu naweza nikasema ni kwamba mama akishajifungua apumzike hata miaka 2, baadaye atakuwa anarudi tena uwanjani. Kuna faida gani hapa akipumzika muda mwingi? Ni kwamba mwili wenyewe utakuwa ushajijenga kiafya. Mtoto hata kama tunasema ni kwamba akimwacha, it means kutakuwa na faida ya mtoto atakuwa tayari ameshazoea mazingira, anacheza na wenzake na tayari ameshaanza kula chakula tofauti ya maziwa ya mama na atakuwa amezoea zaidi. Lakini kiafya pia mwili wa mama utakuwa umekaa vizuri kabisa. Kwa yeye hata akienda kufanya shughuli ngumu itakuwa haimuathiri mwenyewe na pia haimuathiri mtoto pia. Kwa hiyo hata pia kwa kujifungua kwa njia ya upasuaji nadhani akikaa kuanzia muda miaka 2 itakuwa nzuri. Kwa mfano wale ambao wanaojifungua kwa njia ya upasuaji, mara nyingi ukimfanyia mama upasuaji hapa anakuwa na scar au na kovu. Kunakuwa na kidonda. Kidonda kinakuwa kiko ndani na nje pia. Nje hakichelewi kupona, lakini ndani kovu huwa linapona kidogo kidogo. Kwa hiyo kama hatopata muda mwingi wa kukaa kama hiyo miaka 2 na kuendelea, anaweza akajisababishia matatizo makubwa sana, sawa? Akapata hitilafu kwenye mshono, aidha mwingine unapasuka, baadaye inaweza kaja kamletea madhara pia. Kwa hiyo tunashauri kama mama ni mwanariadha, basi cha kwanza tu akihisi tu mjamzito anatakiwa asiendelee na uchezaji ule, kwa sababu pia hata kitaalamu kiafya tunasema mwanamama akishakuwa amebeba ujauzito, mwili kuna baadhi ya vitu huwa vinabadilika, ki physiological changes zinatokea. Ndio maana wengi wajawazito wanaweza washangaa ni kwamba akiwa mjamzito kuna mwingine anakuwa na hasira sana. Kuna mwingine akiwa mjamzito tunasema ni kwamba huwa anakuwa mkali. Kuna mwingine akiwa mjamzito anakuwa hahisi kufanya kitu fulani. Kuna mwingine akiwa mjamzito anaweza akakuchukia. Kwa hiyo ukishakuwa mjamzito alafu kuwa unaendelea na shughuli za kucheza mpira au shughuli nyingine ambazo ni ngumu, kwa mfano wacheza mpira, unaweza kushangaa ni kwamba hata yule mwalimu wako anakupa maelekezo, baadaye ikatokea tu umemchukia ukawa haufanyi kama kinachofanyika. Kwa hiyo utashangaa sasa performance inashuka. Unaweza kushangaa, huyu mchezaji wangu alikuwa yuko mzuri sana, lakini mbona sasa hivi kiwango kinapungua au anakuwa yuko chini ya kiwango. Na pia automatically tunasema ni kwamba ukishakuwa mjamzito kuna baadhi ya homoni zinabadilika pia, unakuwa kuna vitu hutamani kufanya, sawa? Na mwili pia unaweza kushangaa kila muda unapenda sana uwe umelala tu, sawa? Au unakuwa umechoka sana. Kwa hiyo ukijishughulika na masuala ya uchezaji pia unaweza kushangaa ni kwamba una perform chini ya kiwango pia, na madhara makubwa yanaweza kusababisha hata ule ujauzito wako tunasema ni kwamba ukatoka au ukaharibika. Yes, ndugu mtangazaji.
Wachezaji wamekuwa wakifanya mazoezi magumu sana kabla ya ujauzito.
Ndio. Ndio.
Haya mazoezi ambayo wamekuwa wakiyafanya pengine tangu na miaka 16 yupo kwenye timu anafanya mazoezi, anakimbia, ananyanyua vyuma, anafanya kila aina ya zoezi gumu kwa ajili ya kufanya mwili wake uwe timamu ili aweze kuperform kiwanjani.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. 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 Ndio.
Haya mazoezi magumu ambayo wanayafanya yana athari yoyote kwenye mfumo wao wa uzazi?
Swali zuri ndugu mtangazaji, tunasema kwanza mazoezi ni mmoja ya kitu kinachotakiwa ili mradi kuweka mwili sawa. Ijapokuwa mazoezi huwa yanatofautiana kutokana na umri, sawa? Mtu mzima huwezi ukamlinganisha na mtu ambaye kijana, binti, sawa? Au mtoto. Sasa tukija kwa hawa tunazungumzia hawa akina mama au wanadada, mazoezi ukija kuangalia wanayofanya ni mazoezi ambayo ni magumu kiuhalisia, ijapokuwa yanakuwa tofauti na mazoezi wanayofanya wa kiume. Kwa sababu mara nyingi wadada hata ukija kuangalia ile speed yao inakuwa ni tofauti na wanaume. Ijapokuwa kuna wengine wanafika hatua wanakuwa wanafanya kama wale. Kwa hiyo moja ya kufanya mazoezi unaweka mwili sawa ni kitu ambacho kinatakiwa kiafya. Kwanza mwili wake utakuwa mzuri zaidi, utakuwa sawa na hautaathiri mfumo wa uzazi. Mfumo wa uzazi utaendelea kuwepo, sawa. Homoni zitatengenezwa vizuri, inategemea tu kama hana stress hana nini, sawa. Mwili wake utakuwa uko stable kabisa. Kwa hiyo hatakuwa na sifa za kubeba ujauzito, sawa. Na vitu vingine ataendelea kufanyeje? Kufanya. Ijapokuwa tunasema ni kwamba kwa wale watu ambao tunasema wanakuwa wanafanyaga mazoezi magumu, wanaweza wakapelekea ni kwamba mishipa yao, misuli inakuwa inatanuka zaidi, sawa. Au kuna wengine ni kwamba wanakuwa Ukija kuangalia masuala ya mchezo wa mipira hii ya miguu au hata mingine, kama mnakuwa hasa mna mashindano, kuna yale mashindano ya kimataifa, kuna mashindano mengine tunasema ni kwamba ya kutoka hatua moja mpaka nyingine, yenyewe inahitaji muda mwingi sana huo una concentrate kule, sawa.
Mm. Mm.
Unaweza kushangaa ni kwamba mnafungiwa kambini miezi 6, mruhusiwi kutoka nje. Kwa hiyo ukija kuangalia huyu mwanadada anakuwa kwanza mahusiano anakuwa yuko mbali nayo sana. Na hao wanaofanya mazoezi ukawa kuna muda unakuwa unachoka mno. Kwa hiyo ushangaa ni kwamba hata ukiwa na mwenzi wako unakuwa haumtamani kuwa naye.
Mm.
Ndio maana unakuja kuangalia wanaofanya mazoezi wengi sana au wanaocheza hii mipira ya miguu wenyewe wanakuwa na changamoto moja, huwa nafikiri hata kuwafuatilia kupata watoto inakuwa shida pia.
Mm.
Lakini inakuwa shida kwa nini? Kwa sababu kwanza anakuwa mbali na mume wake, sawa?
Mm.
Lakini mwingine ile ni ajira.
Mm.
Unaona sasa hivi kuna wanawake wanachezea Taifa Stars, kuna wanawake wanachezea sijui Yanga, kuna wanawake wanachezea Simba Queen na Yanga Princess, kuna malipo pia.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kuna mwingine anaambiwa kabisa ukishabeba ujauzito, akija kuangalia interview ya kulea mimba, kulea mtoto, anajiona kama kashapoteza kibarua.
Mm.
Kwa hiyo ukija kuangalia sasa, mtu anakuja anaangalia, anakuwa anasema mimi siwezi nikabeba ujauzito.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana unakuja kukuta pia wachezaji wengi hasa wa kike hawa wanakuwa kubeba mimba inakuwa ni mtihani kidogo, kwa sababu anajua nikibeba mimba hapa ajira tena sina.
Mm.
Na mwingine anakuwa hajajiajiri mwenyewe binafsi, anakuwa anategemea ile ajira ambayo aliyokuwa nayo ya kucheza mpira. Kwa hiyo wengi wanakuwaga mbali sana masuala ya kuwa na wapenzi au kuwa na waume au kuolewa, anaamua anajikita katika shughuli zangu za uchezaji au za unini. Kwa hiyo baadaye ndio maana unakuja kwa hata kufanya tafiti unaona ni kwamba wanaocheza mpira wanakuwa wengi wao sana wanakuwa hawako sana kwenye kulea familia au kupata watoto.
Mm.
Labda kama mtu alishawahi kujifungua mtoto alafu baadaye akalea mtoto wake akaja kujiendeleza tena, ndiyo.
Mm.
Na inategemea pia, kuna mwingine akishapata mtoto anakuwa mchovu, harudi tena katika mpira. Ila kuna mwingine anaweza akapata mtoto wake akamlea, akishamlea baadaye anakuja tena anarudi kwenye ulingo, anaendelea na masuala yake ya uchezaji wa mpira. Yes.
Kwa kimsingi mwili huwa hakuna specific mabadiliko baada ya mwanamke kujifungua kwamba pengine alikuwa na kiwango bora kutokana na mabadiliko pengine ya homoni au mfumo wa uzazi baada ya kuwa umezaa, ikasababisha wewe kuto perform vile ambavyo ulikuwa una perform hapo.
Okay, swali zuri sana ndugu mtangazaji. Unapotoka kujifungua lazima kunakuwa na mabadiliko ya kimwili, sababu hata ile zoezi lenyewe kwanza la kulea ujauzito kuanzia mimba ina mwezi mmoja mpaka miezi 9. Hasa mimba inapoanzia kuanzia ile miezi 5, 6, 7 na kuendelea, mtoto anapokuwa anakuwa tumboni, huwa pia tunasema ni kwamba anapozidi kukua mfumo wake pia tunasema ni kwamba wa uzazi, aidha nyonga zinazidi kutanuka na zinabanwa. Ndio maana kuna wengine unaweza kushangaa ni kwamba mimba ikiwa inazidi kuendelea, anakwambia nasikia maumivu ya kiuno, nasikia maumivu ya tumbo chini. Kweli anaenda nayo mpaka anakuja anajifungua. Kujifungua pia kwenye uchungu pale, kwenye labor pain kunaambatana na maumivu ambayo ni makali sana, sawa? Kwa hiyo anapokuwa tu anapata mtoto wake, mwili kikawaida unakuwa hauko sawa. Anaweza akahisi viungo haviko sawa, kuna mwingine miguu inauma, kuna wengine waga wanavimba miguu, kwa sababu tumesema ni kwamba mama akishakuwa mjamzito kuna physiological changes zinatokea na mifumo pia, kuna mfumo wa fahamu, mifumo ya upumuaji, mfumo wa damu inabadilika pia. Kwa hiyo anapojifungua pale mama hawezi akawa stable muda ule ule kuweza kurudi katika kuendelea na shughuli zake za uchezaji mpira. Lazima kwanza atalea, kama ana maumivu ya muda mrefu, yale maumivu yanatakiwa yatibiwe.
Mm.
Kumbuka kuna viungo vyake kama nyonga zilipata shida wakati wa kujifungua mpaka zije kukaa sawa.
Mm.
Kwa hiyo baadaye zikija kukaa sawa sasa, ndio maana tukaweka interval ili awe stable, mwili uwe na stamina nzuri kabisa, arudi katika kiwango chake kile uhalisia, at least apate miaka mingapi?
Mm.
Miwili. Maanake hata kama alikuwa na jeraha, kuna wengine mtu akijifungua uwaga wanaongezwa njia, sawa. Kwa hiyo mpaka hapo aje kupona jeraha, kuna maumivu yale yapone, maumivu ya nyonga. Mwingine unaweza shangaa ni kwamba ana maumivu ya mgongo, sawa.
Mm.
Kwa hiyo mpaka yale yote tuyatibie, yakiisha within 2 years ambao tunasema ni maximum, huyu mtu tunasema ni kwamba atakuwa yuko stable kabisa, anaweza akarudi uwanjani na akaperform vizuri.
Mm.
Ijapokuwa pia inashauriwa unapojifungua ukimaliza pale, maybe kama umejifungua kwa njia ya kawaida, tunasema ni kwamba ndani tu kuanzia wiki ngapi hizi, wiki 6, wiki ngapi, unaweza kufanya mazoezi ya kutembea mdogo mdogo, miezi 3 ile unakuwa uko stable, unanyonyesha mtoto wako, utakuwa na uwezo wa kufanya mazoezi madogo madogo, sawa.
Mm.
Utanyonyesha miezi 6 mtoto, baada ya miezi 6 mtoto anaruhusiwa pia kuchanganyiwa na vyakula vingine, sawa. Kwa hiyo utashangaa japokuwa unamnyonyesha mtoto wako, lakini vyakula vingine anafanyaje? Anatumia.
Kwa hiyo muda unaweza kuwa mtoto amelala, wewe unatoka zako kidogo, unafanya mazoezi, unapata lishe iliyo bora, ili unaweka mwili uko fiti. Tunapendaga sana mama amlee mtoto wake akiwa naye bega kwa bega, yani at least miaka 2 awe naye kabisa, ili kumtengenezea mazingira mazuri, sawa? Kwa hiyo sasa ili huyu mama au huyu dada aliyekuwa amejifungua ili arudi uwanjani awe yuko stable na awe ana changamoto yoyote, at least apate huo muda wa miaka 2 na kuendelea. Kama ana lengo au anajua kuwa career yangu ni hii, atarudi kwenye fomu nzuri na atakuwa na perform vizuri uchezaji wake. Lakini pale pale tu anapotoka labda kujifungua siku mbili tatu akaingia uwanjani, I think performance yake itakuwa haiko kama ilivyokuwa zamani. Yes.
Asante sana daktari, tumepata madini ya kutosha na tumejua yale ya umuhimu kuhusiana na sheria hii, kuhusiana na masuala ya uzazi kwa wanawake, lakini pia kwa specifically kwa.
Ndio.